Almadrasatul Misbah Islamia iliyopo Ilala mtaa wa Nzasa na Kigoma jijini Dar es Salaam inawatangazia kuanzishwa kwa masomo ya diploma ya dini kwa mwanafunzi wa kiume na wa kike waliomaliza sanawi sehemu au kwa shekhe yoyote nchini.
Tayari tumeshalifanya jambo hilo, na baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na baada ya sikukuu ya sita tutafungua kiwango cha diploma.
Elimu hii ya diploma itaanza kutolewa baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na masomo yatakayofundishwa ni usulu tafsir,
Mtu kuweza kujifunza miongozo au mwongozo wa kutafsiri Qur'ani na nususi mbalimbali.
usulu dawa,
Ni somo linalohusu misingi ya ulinganiaji.
almawaid lughawiya, manahiju bath,
Hii ni fani ama ni somo linalohusu mwongozo wa utafiti,
fiqhi nudhum, fiqhi muqarram, fiqhi talqat, ilmu alhadith
tunaita sayansi ya hadithi. Hapa tunagusa maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
na ilmu nafsi.
Hii kitaalamu tunaita saikolojia, na hii imegawanyika katika sampuli tofauti. Kuna ilmu nafsi tarbawi, kuna ilmu nafsi tijari, kuna ilmu nafsi siyasi wa haluma jarra.
Masomo yote yatafundishwa kwa lugha ya Kiarabu na walimu waliobobea katika fani ya ufundishaji kutoka vyuo vikuu tofauti duniani. Au wasiliana na Sheikh Asfat kupitia nambari zifuatazo 0778337085 kwa maelezo zaidi. Ewe mzazi, unasubiri nini? Mpeleke kijana wako akapate elimu bora na si bora elimu kwa gharama nafuu. Wabillahi tawfiq.
Ya kuwa leo tutakuja kutizama mambo ambayo yameruhusiwa kufanywa na mfungaji na yule ambaye atakuwa hayuko katika saumu. Tukasema hivyo kipindi chetu cha leo kitakuwa kinazungumza au unwani yake itakuwa ikisema almubahatu fi siyam, almubahatu fi siyami wa ghairihi, mambo ambayo ni halali na ni ruhusa kufanya mtu akiwa amefunga na hata kama atakuwa hakufunga. Kwa maana mambo haya ni halali katika saumu na ni halali nje ya saumu. Tufahamu ya kuwa tukisema almubah ni jambo ambalo ukilifanya hupati thawabu na ukiliwacha hupati madhambi. Hii ndio maana ya neno mubah, au ndio makusudio ya mubah kwa wanawachuoni wa fiqhi. Ni jambo ambalo ukilifanya hupati thawabu na ukiliwacha hupati madhambi. Ndugu zangu, lakini huenda ikatokea jambo ambalo ni mubah ukalifanya na ukapata thawabu. Wakati gani? Ni pale ambapo jambo hilo utakapokuwa unalifanya kwa lengo la kutaka kutimiza au uweze kupata uwezekano wa kufanya jambo la kisheria. Mfano, kula ni mubah. Kula ni mubah kwa sababu ukila hupati thawabu na ukiacha kula hupati madhambi. Tunasema hivi, kuna wakati kula inakuwa ni kinyume. Ukiacha kula utapata madhambi na ukila utapata thawabu. Wakati gani ukila utapata thawabu? Ni pale utakapokula kwa lengo kwamba nipate nguvu niweze kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na ni wakati gani utapata madhambi? Ni pale ambapo utaacha kula na hali ya kuwa mwili wako umezorota na uko katika hali ngumu, huwezi kutekeleza ibada yoyote, kwa maana huna nguvu ya kutekeleza ibada. Ili upate hiyo nguvu lazima ule, alafu wewe ukaacha kula, wakati huo utapata madhambi. Tukianza kuyataja mambo yetu ambayo ni halali kwa mfungaji kuyafanya, alqiblatu liman yamliku nafsahu, ni kubusu. Lakini kubusu huku kutakuwa ni halali kwa yule ambaye atakuwa anaimiliki nafsi yake, yani anaweza kuvumilia. Lakini pia almubasharatu liman yamliku nafsahu, lakini jambo jingine pia ni kugusana au ni kugusa Lakini kwa yule ambaye pia ana uwezo wa kumiliki nafsi yake. Mathalan, kuna mke na mume. Mke na mume hawa si halali kwao wakiwa wamefunga kushiriki tendo la ndoa, ni haramu. Ni haramu kwa muda, ni haramu kwa muda. Saumu inapoingia inaharamisha baadhi ya mambo, inaharamisha baadhi ya mambo. Lakini ikitokea sasa kuna vitu ambavyo tunaita ni mukaddimatu aljima, vitangulizi vya tendo la ndoa. Yani hamwezi tu kufika mkaanza kushiriki tendo la ndoa. Kuna vitu ambavyo lazima vitangulie, kama vile kugusana, kubusiana na mfano wa hivyo. Sasa kwa yule ambaye anaweza kumiliki nafsi yake, anaweza akawa amefunga na akafika akambusu mkewe, anaweza akawa amefunga akaingia nyumbani na akamkumbatia mkewe, lakini kwa sharti tu awe ana uwezo wa kumiliki nafsi yake na matamanio yake. Lakini kama itakuwa ni kinyume na hivyo, afahamu ya kuwa atakuwa ameingia kwenye mtihani ambao utamgharimu, huenda akaingia kwenye mkumbo na kwenye kundi la watu ambao watatakiwa kufanya kafara ambao sheria imeiweka. Kwa mambo haya mawili ni ruhusa kwa aliyefunga kuyafanya, lakini kwa sharti moja tu, pale ambapo atakuwa ana uwezo wa kuimiliki nafsi yake. Anasema hadhihi almas'alatu fiha halatani, masala haya tunayoyazungumza ndugu zanguni yana hali mbili. Hali ya kwanza, ashakhsu alladhi la tuharriku alqiblatu walmubasharatu shahwatahu. Hali ya kwanza ni mtu ambaye yeye kubusu ama kumgusa mwanamke ama mkewe hakuamshi hisia zake, kashaikhi alkabir, kama vile mtu mzima, washabi dhaifi shahwa, na kijana ambaye ni mchache wa matamanio. Yubahu lahu dhalika min duni karahatin, inaruhusiwa kwao kufanya hayo, ni halali pasina ya machukizo yoyote katika sheria. Dalili ni nini? Hadithi ya Abu Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu anasema anna rajulan sa'ala an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam, mtu mmoja alienda kwa Mtume sala na salamu ziwe juu yake, akamuuliza anil mubasharati lisaimi, kuhusiana na mfungaji kumgusa mkewe. Je, anaruhusiwa kugusana na mkewe akiwa amefunga? Farakhasa, Mtume akamruhusu. Farakhasa lahu, Mtume akamruhusu. Mtu mmoja, walienda watu wawili. Wa kwanza akamuuliza swali hilo hilo, je, Mtume, mimi nikiwa nimefunga naruhusiwa kugusana na mke wangu, kumkumbatia mke wangu, kumshika mkono mke wangu? Mtume akamruhusu, akamwambia naam. Wa atahu akharun, baada ya muda akaja mtu mwingine au katika siku nyingine, fasaalahu, akamuuliza kuhusiana na hilo hilo, je, Mtume, mimi naruhusiwa nikiwa nimefunga kumgusa mke wangu? Fanahahu, Mtume akamkataza. Mtume akamkataza. Sasa masahaba ama mpokezi wa hadithi anatufafanulia, anasema fa idha alladhi rakhasa lahu shaykhun, ukiwaangalia hawa watu wawili, yule ambaye Mtume alimruhusu kwamba unaruhusiwa kufanya hivyo alikuwa ni mtu mzima sana, alikuwa ni mtu mzima. Walladhi nahahu shabun, na yule aliyemkataza alikuwa ni nani? Kijana. Kwa akaona huyu kijana ni tofauti na huyu mzee. Huyu mtu mzima akamruhusu, akamwambia wewe unaruhusiwa. Huyu kijana akamwambia hapana. Kutokana na hadithi hii ikatuchangulia na kutuonesha kwamba katika masala haya kuna hali mbili: hali ya yule ambaye hisia zake ni kali na yule ambaye hisia zake ni nini? Sio kali. Hawa watu wawili tofauti. Yule ambaye atakayekuwa katika sura ya kwanza ataruhusiwa, Yule ambaye atakuwa katika sura ya pili hatoruhusiwa kwa mujibu wa hadithi hii. Ndo anasema hali ya pili, ashakhsu alladhi tataharaku shahwatuhu bilqiblati au almubashara, ni mtu ambaye hisia zake zinaamka kwa kubusu au kuguswa. Alqaulu rajih huwa alqaulu biljawazi maa alkaraha, lakini kauli yenye nguvu kwa wanawachuoni kwamba inafaa ye kumbusu mkewe na kumgusa mkewe, lakini inakuwa ni makruhu, lakini inakuwa ni nini? Ni makruhu. In khashiya alwuqua fil mahdhur, ikiwa atachelea kuogopea katika yale yaliyoharamishwa. Kwa hiyo kugusa na kubusu ni halali kwa aliyefunga, lakini yupi? Yule ambaye atakayekuwa katika kigawanyo, ima ni mtu mzima hisia zake hazipo, lakini au akawa ni kijana si mtu mzima, lakini hisia zake ziko mbali, ziko mbali kiasi kwamba yeye kuguswa tu na kubuswa hawezekani akaamsha nini hisia, huyu ataruhusiwa. Lakini kauli ya pili tumesema ni kijana ambaye hisia zake ziko mbali, lakini si kwa maana kwamba akifanya hivyo kwamba ni haramu, si haramu, lakini ni nini? Ni makruhu. Tatu, katika mambo ambayo ni halali kwa mfungaji, an yusbiha junuban min jima'in bilailin wal afdalu tarkuhu, inafaa kwa mfungaji kuamka akiwa na janaba. Si lazima eti ukiwa umefunga au si haramu wala eti haichukiwi kwamba mtu kuamka hali ya kuwa umefunga na hali ya kuwa uko na janaba. Kwa yaruhusiwa mtu kashiriki tendo la ndoa na mkewe usiku hata kama hajaoga, anaruhusiwa kuendelea na saumu yake, anaruhusiwa kuendelea na saumu yake. Lakini japo iliyo bora ni yeye kujiepusha na jambo hilo, kwamba aamke hali ya kuwa kashakoga janaba lake, kashakoga janaba. Ana Aisha radhiyallahu anha wa Ummi Salama, Aisha radhi za Allah ziwe juu yake yeye na Ummu Salama wanaelezea jambo hili kwamba anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam kana, kwamba Mtume sala na salamu ziwe juu yake alikuwa yudrikuhu alfajru wa huwa junubun min ahlihi, alikuwa anadirikiwa na alfajiri na hali ya kuwa yeye ana janaba kutokana na nini? Na tendo la ndoa aliloshiriki usiku. Thumma yaghtasilu wa yasumu, kisha Mtume alfajiri namkuta katika hali hiyo, kisha anakoga na anafunga. Rawahu al-Bukhari. Kwa hadithi hii inatuonesha inafaa kwa mfungaji kuamka na janaba na akafunga, na akafanya nini? Akafunga. Kwa sababu kuoga janaba na kufunga au kuwa na janaba na kufunga ni vitu visivyo havilazimiani, havilazimiani. Hiki ni kitu kingine na hiki ni kitu kingine. Kwa hili ni jambo la tatu katika mambo ambayo watu wanauliza sana kwamba je, mimi nimeamka asubuhi na hali ya kuwa sikuoga janaba hiyo usiku, je, naruhusiwa kufunga au nisifunge? Jawabu, unaruhusiwa kufunga kwa sababu vitu hivi ni tofauti, vitu hivi ni tofauti. Namba 4, alghuslu. Ni halali kwa mfungaji kuoga, ni halali kwa mfungaji kuoga. Ayubahu lisaimi an yaghtasil, inaruhusiwa na ni halali kwa mfungaji kuoga. Qala al-Imamu an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, Imamu an-Nawawi anatueleza jambo hili, yajuzu lisaimi, inafaa kwa mfungaji an yanzila fil ma, kutumbukia katika maji, wayanghatisa fihi, na akazama ndani ya maji, inaruhusiwa. Wayasubahu ala rasihi, na inaruhusiwa kwa mfungaji kujimwagia maji kichwani mwake, sawaun kana fi hammam au ghairihi, sawa sawa ikawa ni chooni ama bafuni au kwengineko.
Wala khilaf fi hadha, na wala hakuna tofauti kwa wanawachuoni katika hili. Kwa hiyo mtu aliyefunga anaruhusiwa kuoga kama kawaida, kama ili mradi tu yeye alinde mipaka ya kisheria, achunge maji kumwingia kwenye na masikio yasije yakapitiliza yakaharibu saumu yake, au kumwingia puani au mdomoni yasije yakaingia kinywani kwake na hatimaye akaharibu nini saumu yake. Hili ndo analotakiwa kulichunga, lakini mfungaji anaruhusiwa kukoga. Kwa hiyo hakuna nafasi ya Muislamu kuwa mchafu akiwa amefunga, kwa sababu kuna watu yeye hasa kwenye mji wetu huu wa joto, toka alipoamka alfajiri ana uwezo wa kuoga na fursa ya kuoga, akamwambia mimi nimefunga siwezi kuoga. Hatimaye tunakuja kukerana humu misikitini kwamba mtu anakuja adhuhuri ana jasho kali, katoka huko kashughulika na shughuli zake ngumu na nini, akifika hapa mkipanga naye safu, akinyenyua kikwapa hivi, wewe unatamani ugeuke sehemu nyingine. Haya hayana fursa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Watu waoge, ni halali kuoga mtu akiwa amefunga. Nadharia za kusema kwamba huruhusi wewe unaoga wakati umefunga, wala haina maana ya kula, haina maana ya kunywa, haina maana ya nini. Nadhani Waislamu hili walielewe vizuri. Imefikia hatua wasiokuwa Waislamu tukiwa tumefunga wanatuogopa, tukiwa tumefunga wanatuogopa. Hata ukipanda kwenye madaladala, yani utashangaa wanaongoza kwa uchafu, kutooga ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Utaona Waislamu, ukimuuliza mtu mimi siogi mpaka saa 12, mpaka saa 12 ndo akishafuturu ndo akaoge, ima ni maghrib na nini, akiitakidi kwamba akioga atakuwa amefungua. La, si kweli. Kuoga ni halali na inaruhusiwa, isipokuwa tu ulinde maeneo hatarishi ambayo yanaweza yakapelekea kuharibu saumu yako. Fatwa hii pia walitoa wanawachuoni wa jopo la kudumu ambalo nilikwambieni katika semina iliyopita. Jopo hili kazi yake ni kutafuta, ni kufanya tafiti za kielimu na kutoa fatwa mbalimbali. Katika mambo ambayo ni halali, istimalu sabun au shampoo, kutumia sabuni au shampoo ni halali mtu kutumia akiwa amefunga, kwa sababu tupo pia tunaoitakidi kwamba hata kama inaruhusiwa kuoga lakini usioge na sabuni. Sasa swali la msingi, yupo anayekula sabuni katika sisi? Yupo anayekula sabuni? Hakuna mtu huyo. Sasa kwa nini ikatazwe? Kwa nini ikatazwe? Shampoo ina mahusiano gani? Haina mahusiano, ile ni sabuni ya nywele tu. Kwa hiyo kutumia vitu hivi ni halali. Anasema wa hadha liannahuma la alaqata lahuma biiftari saim. Na kwa nini vimeruhusiwa vitu hivi? Kwa sababu havina mafungamano na kumfunguza mfungaji. Wa huma amrani kharijani an madakhili taami washarab, na hivi ni vitu viwili ambavyo tena viko kando kabisa na maeneo ambayo yanaweza kupita chakula au kinywaji. Sabuni huwezi kuitia mdomoni, sabuni huwezi kuitia puani. Tupo ambao ndo maeneo aslan ni hatarishi kwetu, ambao tunajua ndo chakula tunakula kupitia maeneo hayo, au vinywaji vyetu tunakunywa kupitia maeneo hayo. Kwa kutumia sabuni au shampoo ni halali kwa mfungaji. Lakini pia katika vitu ambavyo halali, istimalu maajuni al-asnan, kutumia dawa za meno. Dawa za meno ni halali kutumia kwa mfungaji, lakini kuna angalizo. Kuna angalizo, wanawachuoni wanatuambia hivi, yajuzu, inafaa kutumia dawa za meno mtu akiwa amefunga, lakini al-aula alla yastamilaha, lakini iliyo bora ni kutozitumia. Lima fil ma'juni min quwwati nufudhi wan nuzul, kwa kile ambacho kinapatikana katika hizo dawa za meno huwa zinapenya kwa haraka sana na kushuka sana katika koo la mtu, ila alhalqi. Wa badala min an yaf'ala dhalika fi nahari yaf'alu fi al-layl, Badala ya mtu kufanya hivyo kutumia dawa za meno baada ya kuchomoza alfajiri, basi ahakikishe baada ya kula daku yake basi apige mswaki wake ama asafishe kinywa chake kwa kutumia dawa za meno, ili mchana asije kutumia dawa ya nini ya meno, apige mswaki kawaida. Au yastamila alfursha biduni almajun, au atumie mswaki wake, brashi yake pasina ya nini ya dawa. Qala bihi Ibn Uthaymin wa Ibn Baz wa Muhammadu al-Imam. Wamesema rai hii na maneno haya wasomi wa zama zetu hizi, akiwemo Sheikh Ibn Uthaymin, Ibn Baz na Sheikh Muhammad Imam, katika wanawachuoni ambao ni muasirun. Sasa mfungaji hapa anafundishwa kitu. Unapoambiwa yajuzu, inafaa, ina maana kama kinywa chako ni kichafu na una uwezo wa kuizuia, kuicontrol ile dawa ya meno, basi tumia. Mnanielewa vizuri? Unatakiwa mtu utumie, usafishe kinywa chako kiwe kisafi, usije katika maeneo haya ya watu wengi na hali ya kuwa ukawa unawakera wenzako. Hili ni jambo la sita, na maswali haya mengi sana ndani ya Ramadhani, na hata wengine wakikuona wanatumia dawa ya meno ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, anaweza akahukumu saumu yako imebatilika kabisa, lakini si kweli. Ila tu ujue dawa ya meno ina kawaida ya kupenya kwa haraka, kwa lazima uweze kuicontrol vizuri kama utahitaji kuitumia. Saba, katika mambo ambayo yanaruhusiwa kwa mtu aliyefunga, almadmadhatu fi ghairi alwudhu, amma fi alwudhu fawajiba. Inaruhusiwa mtu kusukutua hata kama hachukui udhu. Yaani umeketi ukaamua ukachukua maji ukaingiza mdomoni ukasukutua ukayatema. Ama kwenye udhu ni wajibu kuingiza maji mdomoni. Kwa hiyo hapa anatutaka kutufundisha kwamba kuingiza, kusukutua maji au kusukutua mdomo, mtu kuingiza maji mdomoni na kuyazungusha na kuyatema, ikiwa kwenye udhu ni lazima. Ikiwa kwenye udhu nini? Ni lazima. Lakini sisi tunaizungumzia ile hali ya kawaida tu kwamba umekaa labda unafua au unafanya nini, ukajikuta tu ngoja niingize maji mdomoni sukutue niyateme. Je, nikiwa nimefunga naruhusiwa kufanya hivyo? Jawabu, naam, unaruhusiwa kufanya hivyo, lakini tu ufahamu ni kitendo hatarishi. Endapo utakuwa hauko makini, unaweza kujikuta umeharibu nini? Saumu yako. Kwa hiyo linaruhusiwa hili, lakini mtu awe makini. Nane, katika mambo yanayoruhusiwa kufanywa na mfungaji, alistinshaku min ghairi mubalaghatin fi ghairi wudhu'in, ni mtu kupandisha maji puani, ni mtu kupandisha maji puani pasina ya kufikia upeo wa kupandisha, kando na udhu. Anaruhusiwa mtu kuketi akachukua, hata kama achukue udhu, akajisikia tu pua yake haiko vizuri, akapandisha maji kiasi, akafanya nini? Akayatoa puani. Lakini ikiwa kwenye udhu ni wajibu kufanya hivyo. Ikiwa kwenye udhu ni wajibu kufanya hivyo kwa mfungaji, lakini akiwa amefunga si sunna kwake kupandisha maji akafikia upeo, yani mpaka mtu akainama hivi, kwa sababu yale maji yanaweza yakapita, na puani ni sehemu ambayo rahisi sana maji kupenya na kupitiliza, ukajikuta umeharibu swaumu yako. Almadmadhatu walistinshaq, fahamuni ya kuwa kuweka maji mdomoni na kuyazungusha na kupandisha maji puani, yajuzu lisaim, vinafaa vitendo hivi kwa mfungaji, lakin biduni almubalaghati fihima, lakini pasina ya kufikia upeo, yani kuyapandisha, inatakiwa upandishe kiasi, usipandishe sana. An Asim ibn Luqait ibn Laqit ibn Sabira an abihi, kutoka kwa sahaba huyu Asim asema kutoka kwa baba yake, qala qultu, anasema nilisema, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, akhbirni anil wudhui, qala, nielezee mimi, nifundishe mimi kuchukua udhu.
Udhu ni vipi? Udhu unachukuliwa vipi? Qala, Mtume akasema, baba yake, baba wa Asim ndo anamwelezea nani? Asim mwanawe anasema Mtume alimwambia asbighi alwudhua, asbighi alwudhua, fanya uzuri udhu wako, fanya uzuri udhu wako, kwa maana utekeleze udhu kama vile inavyotakikanwa. Wa khallil baina alasabi, na penyeza maji yako kwenye na vidole vyako, yani uhakikishe maji yameingia mpaka kwenye hizi sehemu zilizo wazi za vidole, kwa sababu wengi wenye kuchukua udhu wanasahau maeneo haya. Utamkuta mtu anachukua udhu haraka haraka. Kwa hiyo Mtume akamwambia asbighil wudhua, ambao ni neno ambalo lilikuwa linatosha kwamba ufanye uzuri udhu wako. Wa khallil baina al-asabi, na penyeza katika vidole vyako. Wabaligh fil istinshaq illa an takuna saima, nafikia upeo katika kupandisha maji puani, isipokuwa utakapokuwa umefunga hautoruhusiwa kufanya hivyo. Utakapokuwa umefunga hautoruhusiwa kufanya hivyo, yani kupandisha maji puani sana. Rawahu An-Nasai. Sasa tunaposema almadmadhatu ni nini? Almadmadhatu kisheria ni kama ifuatavyo: hiya an yaj'ala fi famihi thumma yudiruhu thumma yudirahu fihi, ni kitendo cha mtu kuweka maji mdomoni kwake kisha akayazungusha katika mdomo wake. Thumma yamujuhu, kisha thumma yamujahu, kisha akafanya nini? Akayatema. Wa amma aqalluha, ama uchache wake, fa an yaj'ala almaa fi fihi wala yushtaratu idaratuhu. Kwa hiyo kusukutua kuna aina mbili, kuna uchache wake na wingi wake. Uchache wake ni kuingiza tu maji mdomoni na kuyatema. Ama wingi wake ni kuyaingiza maji mdomoni kisha ukayazungusha mle mdomoni, yani huku na huku, kulia na kushoto. Baada ya hapo ndo ukafanya nini? Ukayatema. Kwa lazima hizi taratibu pia zijulikane kwa watu. Na alistinshaq maana yake nini? Huwa jadhbu almaa ila al-anf, ni kuyavuta maji puani, ni kuyavuta maji puani. Na alistinthar ni maneno haya ya kisheria, ikhraju almaa alladhi ni kuyatoa maji ambayo jalaba fil istinshaq min al-anf, ni kuyatoa maji ambayo aliyavuta katika kuyapandisha. Hivyo istinthar ni kuyatoa, ni kufanya nini? Kuyatoa katika hiyo pua. Na maana katika pua kuna vitu viwili, istinshaq na istinthar, kuyapandisha na kuyatoa.
Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora. Na kubwa zaidi, 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755 105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako.